Onye nwe anyị ezitewo ndị mmụọ ozi ka nọnyere anyị. You are the living God, oh. There's no one like you. Ekwueme, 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 Ekwueme. You are the living God, oh. There's no one like you. Ekwueme, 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 Ekwueme. You are the living God, oh. There's no one like you. La, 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 la. Ma, na, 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 ma, no, na, na, na. You are the living God, oh. There's no one like you. Ma, na, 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 no, ko, ba, ba. Hello, na, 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 no, so na, ye, kabasha. Hello, na, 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 no, no, no. There's no one like you. You're my healer, you are my keeper, my restorer, my life giver. You are the living God, oh.
Bwana Yesu asifiwe sana, na shukuru Mungu kwa kuweza kunipa kibali tena siku ya leo, siku hii ya Jumapili, Jumapili ya neema, Jumapili ya muujiza, Jumapili ya baraka, pia Jumapili ya ufungulivu.
There's no one like you. No one can do me like you do. No one can touch me like you do, God. Hey, you are the living God, oh. There's no one like you.
Kwa kweli namshukuru Mungu sana ambaye ameniwezesha kuweza kusimama tena mbele ya taifa ya Bwana kwa siku ya leo. Kwa majina nimeitwa mtumishi wa Mungu Edward Nathanael, na mimi nimempenda Mungu. Mimi ninafanya kazi ya Mungu katika kanisa la Mlima Sinai. Hapo ndipo ninafanya kazi ya Mungu, na pia kanisa hilo la Mlima Sinai ni kanisa ambalo limeongozwa na baba yetu ambaye ni mchungaji Pastor Matthew Amani Mabamba. Ndiye baba anayetuongoza, anayesimamia kanisa hilo la Mlima Sinai, na hapo ndipo ninamfanyia Mungu kazi. Pia mimi hivyo hivyo ni baba ambaye ana mke moja na mtoto mmoja. Kwa kweli Mungu ametubariki kuweza kutupa wakati mzuri sana ya kuweza kufanya kazi yake. Na mke wangu hivyo hivyo jina lake ni Rose Edward. Kwa wale ambao wasiomjua jina lake anaitwa Rose. Na pia mtoto wangu jina lake ni Priscilla. Tuko hapo tunafanya kazi ya Mungu pamoja, na kwa kweli huyu mke ananisaidia sana, ananisapoti kwa kuweza kufanya huduma hii ya Bwana. Mahali anaponisikiliza, mahali anapokuwa, ninasema ya kwamba Mungu apate kumbariki. Hivyo hivyo mimi pia tena ninampenda Mungu tu sana na ninafanya huduma ya Mungu katika kanisa hili. Basi bila kuponda muda, nilitaka nikwambie ya kwamba leo ni Jumapili na tarehe ya leo nafikiria ya kwamba sote tunajua tarehe ya leo iko. Leo ni Jumapili ambao ni tarehe 5 ya mwezi wa 4 na mwaka wa 2022, ama April 5, 2020. Tarehe ya leo Tunashukuru Mungu sana, na kwa kweli tunampenda Mungu sana ambaye anaendelea kutuwezesha kusimama na kuweza kutangaza Injili kwa dunia yote mzima. Jina la Bwana libarikiwe. Pia sitakosa kukushukuru mtazamaji wetu ambaye anatufata popote pale ulipo, kama uko Kanada, kama uko Afrika, kama uko Europa, kama uko Amerika, popote pale utakuwa umetufata. Pia ninashukuru kwa muda wako ambao unaotoa ili kwamba upate kufaidika hiki kitu ambacho Mungu aliweza kutia kwenye mioyo yetu. Basi acha tuende haraka kwenye somo letu la siku ya leo. Kwa kweli ninakuletea ujumbe ambao ulikuwa miaka mingi haujawahi kusikia. Na ujumbe huu ambao ninaokuletea unasema ya kwamba tukisameana tutaona mkono wa Bwana. Tukisameana tutaona mkono wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ndiyo kishina ambacho nitazungumzia siku ya leo. Yaani tukisameana sote, tukisameana dunia mzima, tukisameana baba, mama, kijana, binti, popote unaponisikia, ndipo tutaweza kuona mkono wa Mungu. Na tusiposameana, mahali pote unaponisikiliza, hatutaona mkono wa Mungu. Haijalishi wewe ni baba, haijalishi wewe ni mama, haijalishi wewe ni kijana wa kike ama wa kiume, haijalishi wewe ni bishop, haijalishi wewe ni archbishop, haijalishi wewe ni mtumishi, askofu, mtu yeyote ule, kama hatusameane, kama hatutembee chini ya msamaha, hatuwezi kuona mkono wa Mungu. Hata tuombe vipi, hata tufunge namna gani, hata tujikamate, tujikakamue, tutumikie Mungu namna gani, lakini kama hatuwezi kusameana, hatuwezi kuona mkono ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Tukisameana tutaona mkono wa Mungu. Kanisa, tukisameana tutaona mkono wa Mungu. Ndugu zetu, tukisameana tutaona mkono wa Mungu. Acha tusome maandiko matakatifu. Tunaenda katika kitabu ya Marko sura yake ya 11 na mstari ule wa 25 na 26. Marko 11 na mstari wa 25 na 26. Pia vesi yetu ya pili ya kufungua kipindi hiki iko kwenye Isaya yake ya 59 na mstari wa kwanza hadi mstari wa pili. Nasema vesi yetu ya pili ya kuweza kufungua kipindi hiki iko kwenye Isaya, nabii Isaya sura yake ya 59 na mstari wa kwanza hadi wa pili. Hiyo mavesi mbili ndiyo itatuongoza katika kishina hiki ambacho tunacho. Tukisameana tutaona mkono wa Mungu, na tusiposameana hatuwezi kuona mkono wa Mungu, hatutaona mafanikio, hatutaendelea mbele kwa kazi ya Mungu. Yaani mwingine njia ama tafsiri ninataka kuonesha ya kwamba ili kwamba tufanyikiwe katika kila kitu tunachokifanya inabidi kukuwe msamaha. Tunasoma Marko yake sura ya 11 na mstari wa 25 hadi 26. Biblia inasema hivi: nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na nyinyi makosa yenu. 26 inasema hivi: lakini kama ninyi hamsamehe, wala Baba yenu aliye mbinguni hata wasamehe nanyi makosa yenu. Amen.
Yake ya 59 na ule mstari wa kwanza hadi mstari wa pili. Biblia inasema hivi: tazama, mkono wa Bwana haukumpunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarikisha nanyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake, msiuone, hata hataki kusikia, hata hataki kusikia. Amen. Ndugu mpendwa unayenisikiliza, kama vile nilianza kukuambia ya kwamba tutazungumzia kuhusu tukisameana tutaona mkono wa Mungu. Tukisameana tutaona mkono wa Mungu. Na hapa katika kishina hiki tunapata mambo mawili. Jambo la kwanza linasema ya kwamba msamaha. Msamaha ndiyo jambo la kwanza katika kishina hiki. Na jambo la pili ni kusema mkono wa Mungu. Ndiyo mambo mawili ambao tunakutana ndani ya topic hii ambayo tuko tunazungumzia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukisameana tutaona mkono wa Mungu. Inamaanisha tusiposameana hatutaona mkono wa Mungu. Msamaha ni nini? Katika lugha ya Kifaransa wanaita pardon. Pardon. Katika lugha ya Kiingereza wanaita forgiveness. Forgiveness. Na katika Swahili wanaita msamaha. Sasa hii msamaha ni nini? Maana ya msamaha inamaanisha kuachilia kile ulichokifunga ndani ya roho yako. Hiyo ndiyo tafsiri ya msamaha. Msamaha ni kuachilia. Kwa mfano, ninaweza kuwa na hii bike ninaishika kwa mkono, na hii bike kwa kuishika ili kwamba niweze kutafsiri na kuonesha maana ya msamaha. Manake hii bike jinsi niko nayo ninaiachilia, inaanguka chini. Hapo hiyo ndiyo maana ya msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengi ndani ya mioyo yao wanafunga vitu vingi sana ndani ya roho zao, wanafunga vitu vingi sana ndani ya roho zao, na ndiyo maana Mungu amenineemesha siku ya leo nikwambie ya kwamba inabidi uachilie mambo unayoyafunga ndani ya moyo wako. Una miaka mingi sana una chuki na ndugu yako, una hasira na ndugu yako, una chuki na mambo mengi sana umefunga ndani ya moyo wako. Lakini leo Yesu amenituma nikwambie ya kwamba inabidi uachilie sasa. Bwana Yesu asifiwe. Inabidi uachilie sasa. Inabidi uachilie sasa. Ndio maana ya msamaha. Na kitu cha pili ni mkono wa Bwana. Ni mkono wa Bwana. Nabii Isaya anasema ya kwamba mkono wa Mungu si mfupi wala sikio lake si nzito kutusikiliza sisi, lakini dhambi, makosa yetu, chuki ambazo tunakuwa nazo ndizo zinasababisha tuone mkono wa Mungu, ndizo zinasababisha Mungu asikie maombi yetu, ndizo zinasababisha atupige hatua ya maisha. Mkono wa Mungu. Tunaweza sema tena baraka za Mungu. Tunaweza sema tena kuendelea kwa maisha ya Kiroho. Tunaweza sema tena kufanyikiwa kiroho. Tunaweza sema tena kubarikiwa na kila kitu yote. Yaani mtu ambaye aliona mkono wa Mungu ni kusema labda alikuwa mgonjwa, Mungu amemponya. Hiyo ndiyo mkono wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Ninajua ya kwamba mahali uko unanisikiliza, ninajua kuna vitu vingi umeweka ndani ya moyo wako. Kuna vitu vingi umepitia katika maisha yako. Kuna vitu vingi sana shetani amefunga ndani ya moyo wako ili kwamba usione mkono wa Mungu. Lakini leo Mungu amenituma nikwambie ya kwamba dhambi tu ndo zinazotutenga kusipokuona mkono wa Mungu. Dhambi tu, hakuna kitu kingine. Hapa ninataka nifasirie, kuna utofauti katikati ya dhambi na kosa. Kuna utofauti katikati ya dhambi na kosa. Na dhambi ni nini? Pia na kosa ni nini? Ni kuasi. Hiyo ndiyo tafsiri ya dhambi. Hiyo ndiyo definition ya dhambi, kuasi ama kuvunja sheria za Mungu. Na ukisoma waraka wa kwanza wa Yohana ile sura yake ya 3 na mstari ule pale wa kwanza kushuka mpaka pale chini, utakutana jinsi biko wanapana tafsiri ya dhambi. Banasema ya kwamba dhambi ni uasi. Unapotenda dhambi unaasi, unavunja sheria ya Mungu. Na katika lugha ya Kiebrania dhambi maana yake ni rebellion. Uko rebel. Wakati yote unakosa kushirikana, wakati yote unakosa kusamehe mwenzako, wakati yote unakatala kumwamini Yesu Kristo, wewe umetenda dhambi sababu uko rebel, unajirebele kontre sheria za Mungu. Hapo umefanya dhambi. Kosa nayo ni nini? Kosa ni hali yote ambayo tunafanya ni mbaya, ambayo tunaifanya pasipo kujua, na unaweza kuifanya pia kwa kutaka, kwa makusudi. Hiyo ndiyo ni kosa. Acha nipane mfano ili kwamba unielewe vizuri. Kwa mfano, uko natembea njiani, ndugu yako anakufunyaga, hakukuwa anajua kama anaweza kufunyaga, na hapo anapokufunyaga unasikia kuhuzunika sana. Hiyo ni kosa ambayo alifanya, hakukuwa anakusudia. Unaweza tembea njiani, mtu yuko kwenye gari anakurushia mai, wewe ulikuwa umetakata, umenawa vizuri, umesape kabisa, lakini anakurushia matope na unasikia roho yako imehuzunika. Hiyo ni kosa alifanya, sababu hakukuwa anajua. Bwana Yesu asifiwe. Tukisamehe watu makosa yao, Baba yetu naye aliye mbinguni na sisi atatusamehe. Yaani kuko condition ambayo Mungu ameweka hapa, ili kwamba Mungu akusamehe, inabidi kwanza na wewe usamehe ndugu yako, inabidi kwanza na wewe usamehe jirani yako, inabidi kwanza na wewe usamehe kila mtu ambaye alikutenda dhambi, kila mtu ambaye alikutenda makosa, kila mtu yeyote ambaye alikwaza moyo wako. Hii ni condition, na utakutana vitu vya mingi vya kimungu ama vya Mungu vinakuwa na shurutisho fulani. Tukisamehe, manake kunakuwa condition fulani. Kama tunasamehe, kama tunasameana, ndiyo Mungu naye atatusamehe, na kama tusiposameana, Mungu naye atatusamehe. Tufikirie jambo vizuri. Tukisameana tutaona mkono wa Mungu. Marko 11 iko inasema, na ule mstari wa 25 na 26, mukitaka Mungu awasamehe, mukitaka Mungu awasamehe, sameheni na nyinyi kwa nyinyi. Hata uombe namna gani, hata ufunge namna gani, hata uimbe namna gani, hata uhubiri namna gani, kama usamehe ndugu yako, Jina la Bwana libarikiwe. Hapa kunakuwa hatua nne ambazo nitakufunza siku ya leo. Yaani pointi yangu ya kwanza nitazungumza kuhusu hatua nne ambazo zinazoonesha msamaha wa kweli. Kama ninasema msamaha wa kweli, manake ninamaanisha ya kwamba kuko ingine msamaha sio ya kweli. Kuna Wakristo wengi wako makanisani, kuna watu wengi wanafanya kazi ya Mungu, lakini wanasema wanasamehe, lakini hawasamehe vizuri. Hatua nne za kuonesha msamaha wa kweli. Na hiyo ndio itakuwa pointi ya kwanza nitazungumzia, na labda inaweza kuwa pointi ya mwisho, kwa sababu lengo la somo hili, lengo ama objective ya somo hili, ama in English the purpose of this theme today, ni kukutafuta kukuonesha ya kwamba uweze kuachilia kile kiko ndani ya moyo wako ambacho kinakuzuia ili kwamba usione mafanikio ya Mungu, ili kwamba usipige hatua ya maisha. Ni ndio lengo la somo hili. Wewe ambaye uko unanisikiliza, baba uko unanisikiliza, mumekosana na mume wako, mama ambaye uko unanisikiliza, mumekosana na watoto wako, ndugu ambaye uko unanisikiliza, mumekosana na rafiki na majirani. Lengo la somo hili ni kwamba uweze kuachilia ili kwamba upige hatua ya maisha. Hiyo ndiyo sababu ambalo nimeleta kuhusu neno hili, kuhusu somo hili. Na hatua ya kwanza katika hizi hatua nne ambazo niko nazizungumzia siku ya leo, hatua ya kwanza inasema ya kwamba kutambua kosa. Usikie hatua ya kwanza, yaani msamaha wa kweli kabisa, msamaha wa kweli kabisa ni kutambua kwanza ya kwamba mimi nimekosea, mimi nimefanya makosa na ndugu yangu, mimi nimefanya makosa na mtoto wangu, mimi nimefanya makosa na mwenzangu Mkristo, mimi nimefanya makosa na mke wangu na mume wangu. Ukisha kujitambua, hiyo itakusaidia wewe kulomba msamaha wa kweli. Watu wengi wanaomba msamaha lakini sio ya kweli. Kunakuwa pia msamaha ya unafiki. Ndiyo maana niliona vema nikupee hizi hatua nne zikusaidie katika safari ya kwenda mbinguni. Hatua ya kwanza ni kutambua kosa, ama mkiingereza tunaweza kuita recognize your mistake, recognize your fault, recognize your mistake. Yaani unapaswa kutambua kwanza ya kwamba wewe umekosa. Na kama hautambue kosa lako, kama hautambue ya kwamba umekoseana, iko vigumu kwako kuomba msamaha. Kuna mfano ya watu wawili tutakaowaona ambao walijitambua na Mungu akawasikia na Mungu akawasamehe. Mtu wa kwanza tukisoma katika kitabu ile ya Yona sura yake ya kwanza na mstari wa 11 na wa 12, tutaangalia jinsi Biblia inasema kuhusu kujitambua. Yona sura yake ya kwanza na mstari wa 11 hadi wa 12. Biblia inasema hivi katika kitabu ya Yona, Yona sura yake ya kwanza na mstari ule wa 11 na wa 12. Biblia inasema ya kwamba 11, basi wakamwambia, tukutende nini ili bahari itulie? Kwa maana bahari ilikuwa inazidi kuchafuka. Sikiliza 12, naye akawaambia, nikamateni munitupe baharini, basi bahari itatulia. Sasa sikia kujitambua, anasema hivi, kwa maana najua ya kuwa ni kwa ajili yangu tufani hii imewapata. Bwana Yesu asifiwe. Hapa mtumishi wa Mungu Ndugu yangu unayenisikiliza, namna gani unakuwa unatengeneza na ndugu yako? Namna gani uko unatengeneza na watu ambao unaishi nao pamoja, watu ambao walikukosea, watu ambao uliwakosea, ni namna gani? Hatua ya kwanza, ujitambue kwanza. Biblia inasema hivi, ukisoma maandiko matakatifu na hiki kitabu cha Yona, kwanza neno la Bwana lilimjia Yona, ikamwambia hivi kwenye ndoto, ikamwambia Yona mwana wa Amitai, kwa sababu baba yake alikuwa anaitwa Amitai, ondoka uende katika mji wa Ninawi, ukapaza sauti, ukaambia hii taifa ya kwamba dhambi maovu yao iko inanifikia huku juu ya Mungu. Yona aliposikia sauti ya Bwana akafanya ujanja, akachukua hatua ingine, akaacha sheria ya Mungu, akaacha maelekezo ya Mungu, akasema, Biblia inasema ya kwamba akachukua njia ya kuenda Tarshishi, akashukia Kefa, akachukua merikebu ilipokuwa inaelekea Tarshishi. Na alipoingia ndani ya merikebu, Biblia inasema ya kwamba kukatokea tufani kubwa sana, kukatokea dharuba kwenye maji, aseme ikakipiga kile chombo, ikakipiga kile chombo mpaka wote ambao walikuwa ndani wakatafuta kuzama. Na ile merikebu ama ile meli ilikuwa ya kuenda Tarshishi na ilikuwa ndani na watu wafanyabiashara. Wakasema ya kwamba labda inawezekana merikebu hii inajaa na vitu vingi. Wakachukua vitu vya thamani, wakachukua mambo yote waliokuwa nayo wafanyabiashara, wakaanza kuvitupa kwenye maji. Lakini merikebu ile dharuba haikuisha, hapana. Waliposikia huyu Yona alipoona hii yote, akaenda kujificha ndani ya merikebu. Biblia inasema akashuka huko chini kujificha na akalala usingizi mzito. Huyu kapteni alipoangalia shida inazidi, aliposhuka kwenda kutizama wapi kwenye shida inatokea, kumbe shida sio merikebu, hapana. Shida sio dharuba, hapana, ambaye anataka kukimbia uso wa Bwana. Shida ni makosa ambayo tunayoweka ndani ya moyo. Shida ni dhambi ambazo tuko tunazifanya. Mungu atuhurumie sana. Mungu atusamehe sana kanisa. Kujitambua kosa, kujitambua kosa ni kitu kikubwa sana. Mkristo ambaye ajitambuake, huyo sio Mkristo kabisa. Yaani kwake kila kitu ni kawaida. Hata akwaze ni kawaida, hata laani ni kawaida, hata aibe ni kawaida, hata atukane ni kawaida, hata atetane ni kawaida. Nakwambia, angalia maisha yako. Na walipompata Yona wakamwambia, kwa sababu ya hii yote, wewe haikuambia kitu kuona jinsi tumeangamia. Yona wakamuuliza maswali, wakamwambia, kwanza wewe ni mtu wa wapi? Unatoka wapi? Jina lako ni nani? Kabila lako ni lipi? Yona akaanza kujiexplain. Oh, mie ni Mwebrania, nimetoka, mimi ni mcha Bwana, nimetokea ngambo fulani, Bwana amenituma kwenda kuhubiri Injili huko Ninawi, sasa nimekimbilia huko. Sababu zikakuwa nyingi sana. Kumbuka na sisi wakati tunamfanya dhambi, wakati tunatenda dhambi, wakati tunakosea wengine, sababu zinakuwa nyingi sana. Sababu zinakuwa nyingi sana. Sasa wakamwambia Yona, tukufanyie nini? Tukufanyie nini? Sasa nini ambao unataka? Nini ambao unataka? Kanisa, sikiliza nikwambie, kuna kosa ambalo uko nalifanya, kuna dhambi ambazo ulizifanya ambazo hazikusababisha wewe mwenyewe kuangamia, lakini zinakusudia hata jamaa yako yote inateseka leo.
Unaweza kufanya makosa, unaweza kufanya dhambi, unafikiria ya kwamba unaifanya peke yako, kumbe hata kizazi chako unakiua, watoto wako unawaua, na generation yote mzima unaiua juu ya kosa lako wewe mwenyewe. Angalia hao watu walikuwa wanaenda kufanya business, walikuwa wanaenda kuuzisha biashara, lakini juu ya mtu mmoja, juu ya kosa la mtu mmoja Yona, wanatupa vitu vya thamani, wanatupa biashara yao mai, maisha yote yanakuwa dawa. Wakamuuliza Yona, kwa hivi vitu vyote vinapitikana, tukutendee nini? Na ndio hapo kwenye tulisoma, Yona akasema ya kwamba munikamate, munitupe baharini na hii tufani itaisha, kwa sababu nimejua ya kwamba kwa ajili yangu hii yote imewapata. Ndugu yangu sikia, walipomtupa Yona, bahari ikakuwa shwari, mitete ile nani ikaisha yote, ile zaruba ikaisha yote. Na Yona alipoanguka ndani ya maji, Biblia inasema ya kwamba samaki likaja likamumeza. Hipo siko hapo kukwambia jinsi historia iliyoendelea, lakini nataka nikuoneshe ya kwamba hatua ya kwanza ni kujitambua. Wakati Yona alipokujitambua, shida ikapata kuisha ndani ya hao watu ambao alikuwa anawasababishia shida. Ndiyo maana na sisi kanisa, kitu ya kwanza ya kuonesha msamaha wa kweli, inabidi tunatambua kosa kwanza. Mtu wa pili aliyetambua kosa lake ni Daudi. Ukisoma kitabu ya Zaburi yake ya 51 na ule mstari wa kwanza hadi wa tatu, utasikia hapo habari za Daudi. Napenda ile mstari wa tatu ndio inasema vizuri. Inasema hivi: maana nimejua mimi makosa yangu daima. Maana mimi nimejua mimi makosa yangu daima, na dhambi zangu ndizo zinazosababisha. Naye alijitambua. Sijue umekosea vingapi, sijue moyo wako umejaa namna gani, sijue uko unaishi namna gani ndani ya maisha yako ya Kikristo, lakini nataka nikusaidie kukuambia ya kwamba piga hatua. Hatua ya kwanza ujitambue kwanza, ndio utaweza kuomba msamaha. Daudi alipojitambua kosa alilolifanya tunalijua sote, alipozini na ule mke ambaye anaitwa Bathsheba, alizini mpaka Mungu akafika na mtubia Nabii Nathani aende kumuona ili kwamba aweze kutengeneza maisha yake. Na alipomfikia ndipo Daudi alipoandika hii Zaburi akasema ya kwamba nimejua ya kwamba, nimejitambua ya kwamba mimi nimefanya dhambi, nimefanya makosa mbele ya Bwana, na Mungu alimhurumia. Na sisi tukijitambua, Mungu atatuhurumia. Basi acha tuone hatua ya pili. Hatua ya pili inayoonyesha msamaha wa kweli ni kujutia kosa ulilolifanya. Yaani hatua ya kwanza unatambua kwanza, ndiyo nimekosa. Mimi ndiyo nimekosea ule jamaa, mimi ndiye nimekosea baba, mimi ndiye nimekosea mke wangu, mimi ndiye nimekosea mume wangu. Unajitambua, yeye ndiyo kosa ni langu. Kisha kitu kia pili, ukishatambua usiwakilie kujitambua tu. Kitu kia pili ni kujutia kosa ambalo unalolifanya. Ni wangapi wanajutia kosa? Kanisa, ni wangapi wanaojutia kosa? Baba yangu, ni wangapi wanaojutia makosa yao? Kwa wengine isha kwa kawaida kutenda dhambi na kusema ya kwamba si neema ya Mungu iko atanihurumia tu. Kwa wengine isha kuwa kawaida kufanya dhambi za makusudi na anasema ya kwamba si Mungu atanihurumia tu, sababu tuko kipindi cha neema. Acha nikwambie ya kwamba hata neema iko, hata neema iko, haikuruhusu wewe kufanya dhambi, haikuruhusu wewe kukosa na mwenzako, haikuruhusu wewe kufanya mambo mabaya. Kujutia kosa.
Kiingereza unaweza sema regrets. Una regret about your mistake. Regret about your mistake. Unajuta kwa makosa uliyoyafanya. Na ukisha kujutia kosa, utakuwa na nguvu ya kutengeneza na mwenzako. Wengine hawajali tena, wanakuwa kama vile wamaimai ambao wanawapiga masasi na hawatakufa tena. Yaani kwake yeye machafuko, dhambi ni kawaida, kutusi ni kawaida, kukwazana ni kawaida, hakuna kujuta tena. Kwa kweli kabisa tuko Wakristo, tuko tunaenda mbinguni. Kujutia kosa ulilolifanya, regret about your mistake, regret about your fault. Hii ni hatua ya pili. Na kwa mifano, ukirudia tu nyuma kidogo pale ambapo tulisoma kwa kitabu ya Yona na kitabu ya ile ya Zaburi, hapo kama unasoma kushuka pale chini utakutana ya kwamba Yona alianza kujuta wakati ile samaki ilipommeza. Alipokuwa majini na ndani ya tumbo la samaki akaanza kujuta, na ndio pale akapiga hatua, akaanza kuomba Mungu, Baba, nimekosea, Mungu unihurumie. Akajuta. Kujutia kosa iko kwako vigumu. Usipojutia kosa hauwezi kuomba mwenzako msamaha. Usipotambua ya kwamba umefanya makosa hauwezi hata na ukujuta pia. Kanisa la Mungu, tujue kujuta kwa kile kibaya ambacho tunatenda. Tusingelikuwa wagaidi, tusingelikuwa na mioyo migumu. Ili kwamba tupate kuona mkono wa Bwana, inabidi kujuta juu ya kosa. Haujawahi sikia mtu anasema ya kwamba unisamehe juu tu? Anakukosea kabisa, anakukosea na anaona ya kwamba roho yako inahuzunika, lakini anasema nisamehe basi. Yaani kwake hangaiki hata, yaani umhurumie juu tu, ajutie kosa alilolifanya, haone ya kwamba amekuumiza, nihurumie juu tu, nisamehe basi. Really? Are you serious? Mtumishi wa Mungu, mtoto wa Mungu, hii siyo msamaha, hapana. Hii siyo msamaha. Bakuhurumie basi. Hapana. Tuangalie maisha yetu vizuri. Kitu ya tatu, kwa kwenda haraka, sababu nataka kumalizia, nitakupea tu hizi hatua ili kwamba siku ingine Mungu akituneemisha tutaendelesha kishina hiki. Hatua ya tatu kwa kuonesha msamaha wa kweli ni kupiga hatua sasa. Yaani usiishie tu unajuta, hapana. Usiishie kwa kujitambua tu, hapana. Na watu wengi hapa ndipo wanakuwa na moyo mgumu tena pia. Hapa ndipo shetani anaiba watu wengi sana zamu. Nimekwambia hatua ya kwanza ya kuonesha msamaha wa kweli, ya kuonesha ya kwamba kweli wewe unahitaji kusamehe, ni kujitambua kosa unalolifanya. Hatua ya pili nimekuonesha ya kwamba ni kujuta juu ya kosa ulilolifanya. Hatua ya tatu ni kupiga hatua. Mkiingereza banaita reconciliation. Unaenda kujipatanisha sasa, unaenda kutafuta sasa ule uhusiano ambao ulioharibika pale katikati na mwenzako. Unapiga hatua. Kama ni phone number ya ndugu yako, anza kuitafutisha. Kama ni hatua unajua mahali sehemu anapoishi, wewe simama upige hatua sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hii tubuni, kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Ndugu yangu, tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Tutubu kanisa. Kutubu ni nini? Kutubu ni kuacha. Kutubu ni kubadilisha nia mbi. Kutubu Ni kubadilisha direction. Wende kwa mfano, ulikuwa unaenda kufanya mabaya, ulikuwa unaenda kuua, ulikuwa unaenda kuzini, lakini Biblia inakwambia ukitubu, maana yake ubadilishe ile njia sasa. Uache ile njia ya maovu na uelekee njia nzuri ambayo ni njia ya Yesu Kristo. Na wakati Yesu aliposema tutubu, wakati Yesu alipoambia Mafarisayo tubuni, alipoambia ulimwengu watubu, ni kwa sababu aligundua ya kwamba kuna mambo mengi ambayo wakati wa kale wazee wa sheria, watu wa Sadukayo, Wafarisayo walifunza watu, walikuwa wanawaambia ya kwamba jino kwa jino, jicho kwa jicho. Lakini Yesu akawaambia, mimi siwaambie hivyo. Ndugu yako akikupiga kwa hii chafu ya kushoto ama ya kuume, umwelekezee chafu lingine. Sasa kutubu maana yake unabadilisha nia, maana yake una change. Repent means to change your direction. When you repent your sin, when you repent, you change your direction, you change your bad mind, you change your behavior. Kanisa la Mungu, tusilale hapana. Tengeneza maisha yako, tengeneza maisha yako, tengeneza uhusiano wako. Niko nalia machozi wakati ninapogundua ya kwamba watu wengi leo kanisani leo kunakuwa watu wamejijengea madhabahu ya kusema wao hawawezi kusamehe. Hapana, ni shida. Tuko katika siku za mwisho. Ni shida tena, ninakwambia ni shida. Nataka maliza hizi hatua nne, naona ya kwamba zitakusaidia katika maisha yako, zitakusaidia kwa safari ya kwenda mbinguni. Wende umeomba siku nyingi, wende unahitaji siku nyingi ambazo uko naombea, lakini hazifanyikiwe, lakini Mungu hazijibu. Hii ni siri kubwa ninakuletea siku ya leo. Hii ni hatua ambazo zitakusaidia ili kwamba uone mkono wa Mungu katika maisha yako. Tubu sasa. Mama yangu tubu, baba yangu tubu, na mimi ni tubu, na mwingine atubu, kanisa lote mzima tutubu, ili kwamba tutembee ndani ya mapenzi ya Mungu. Kitu cha kwanza nimerudilia kukwambia, nimekazanishia hapa kwa sababu najua watu wengi wanaomba msamaha, lakini sio msamaha ya kweli. Watu wengi wako ndani ya kanisa, watu wengi ni Wakristo wazuri sana, watu wengi ni wabishop, watu wengi wana mataito makubwa, watu wengi ni wapendanao, ni wanafanya ndoa, watu wengi katika ulimwengu wanaomba Mungu, lakini hawajajua namna ya kutengeneza maisha, namna ya kutafuta baraka kwa Mungu, namna ya kuendelea, namna ya kufanya ya kwamba Mungu apate kusikia maombi yako. Ni kusamehe watu makosa yao, ni kusamehe wale uliowafunga siku nyingi ndani ya moyo wako. Hatua ya kwanza ni kujuta, ni kujitambua ya kwamba wewe ndiye mwenye kosa. Kitu ya pili nimekuambia ya kwamba ni kujutia ile kosa. Kitu ya tatu ninakwambia ya kwamba ni kutafuta reconciliation, yani ni kupiga hatua sasa. Kia nne nimekuambia ya kwamba ni kubadilisha ile hatua, ni kubadilisha tabia mbaya, na utaona mkono wa Mungu. Kanisa la Bwana, kanisa la Bwana, sijue unaishi namna gani, sijue unatembea namna gani, sijue umemtumikia Mungu namna gani, lakini niko hapa kukuambia ya kwamba Yesu Ameniambia ndani ya moyo wangu na akanipa kishina hiki, sababu aliona ya kwamba wewe na ndugu yako hampatane, wewe na mume wako na mke wako hampatane. Msamaha ni kitu kikubwa sana. Tengeneza maisha yako, jipatanishe na ndugu yako. Kuna watu wengi wanasema, oh, ndiyo mtumishi wa Mungu umeongea kweli, lakini mbona sasa wakati yote nimesha kuomba msamaha, lakini nikiona tu huyu jamaa, nikiona tu tena mke wangu, mume wangu, nikimwona tena ninaona ile picture inanikuia mbele ya uso ya ile mambo yote ambayo tulikuwa tumetengeneza. Sikiliza nikwambie, ndiyo ninajitia kwa nafasi yako. Nimejua ya kwamba kuomba msamaha sio kitu rahisi. Ni kitu ambacho kinaumiza moyo, ni kitu ambacho kinaomba kabisa ushujaa, ni kitu ambacho kinaomba ukuwe na Roho Mtakatifu. Lakini ninataka nikuambie ya kwamba shetani iko mwivu sana. Hata kama Mungu amesha kusamehe, lakini analeta tena vitisho, analeta zile picture, analeta tena ile makosa na dhambi kukuonesha ya kwamba hujasamehewa. Lakini wewe ukipiga tu hizi hatua, hata kama ile picture itakukuia, ninakuhakikishia ya kwamba utakuwa umesamehewa. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni vitisho vya shetani. Kuna wengine wanasema hapana, ameniumiza moyo wangu sana, ameumiza moyo wangu, ameachana na mimi. Kuna katika ndoa ndio tunakutana hivi vitisho vyote, tunakutana hizi shida sana. Wewe ambaye uko kwenye ndoa, wewe ambaye mmekosana na mume wako, wewe ambaye mmekosana na mke wako, wewe ambaye ndani ya moyo wako sasa niko naongea na wewe, nimeona gisi muko mnapanga kuachana juu ya ile chuki ambayo umeweka kwenye moyo siku nyingi. Niko naongea na wewe ambaye uko napanga kuharibu ndoa yako. Niko naongea na baba ambaye anapanga kuachana na mke wake. Niko naongea na mama ambaye anapanga kuachana na mume wake juu ya shida, juu ya chuki, juu ya makosa ambayo alikutendea. Nisikilize ndugu yangu, nisikilize mama yangu, nisikilize baba yangu, usingelivunja ndoa yako, hapana. Ninakusi, achilia, uachilie sasa. Piga hatua hizi ninazokuambia, achilia, kwa sababu moyo wako haiko sanduku, hapana. Moyo wako sio nafasi ya kufunga mabaya, hapana. Na ndio maana Mungu alikuona, Mungu aliniona, ndio maana anakufunza siku ya leo, achilia sasa. Na wengine wameachana, wengine wameacha watoto wanakuwa wa victim, watoto wanakufa wa innocent juu ya chuki, juu ya kosa ambayo mwenzako alikutendea. Sikiliza nikwambie, damu ya hao watoto iko juu ya kichwa yako, upende usipopenda, damu ya hao watoto iko juu ya kichwa chako. Haijalishi makosa ya mwenzako alifanya. Leo ninakuja kukuambia samehe sasa. Siku nyingi sana unamweka kwenye roho. Achilia mama, achilia baba. Mbona wewe uliua? Mbona wewe haukukuwa una deserve kuishi? Na mie sikukuwa na deserve kuishi. Hatukukuwa tunahitajika kuishi tena juu ya dhambi ambayo tunazozifanya, lakini Mungu alikuhurumia. Lakini Yesu alitoa uhai wake juu yako. Wewe hauyatoa hata hauyapiga hatua moja juu ya ndugu yako, lakini unafunga kwenye moyo kusema hautamsamehe. Yesu Kristo Alipokufa, alipokuwa msalabani, akasema, Baba, Baba, uwasamehe, maana hawajua walitendalo. Baba, uwasamehe, maana hawajua walitendalo. Dhambi ambazo tunazifanya hatukukuwa tunastahili mimi na wewe, hatukukuwa tunaenea mimi na wewe, lakini huyu Mungu akatuhurumia. Kwa nini? Kwa nini wewe na mimi tushindwe kusamehe? Kwa nini wewe na mimi tubanie kwenye mioyo yetu? Forgiveness. Forgive your neighbor. Forgive your brothers. Forgive your father. Forgive your wife. Forgive your husband. Forgive everything. Forgive everyone who did wrong to you. If you want to see the hand of God, if you want to see the kingdom of God, today I'm here to tell you the forgiveness is a powerful. The forgiveness is gonna set you free today. Wengi wanagonjwa magonjwa ya moyo, wengi wanagonjwa tansio, wengi wanagonjwa kansa, wengi wanagonjwa ugonjwa ya kisukari kwa sababu ya chuki wanazoziweka ndani ya moyo wao, kwa sababu ya kusipokusamehe. Leo ninakuambia umefunga moyo wako unaoza na mabaya ya Mudamil Kenz, ukingani unailamusha mpaka leo. Achilia baba yangu. Yesu akija hatutaingia mbinguni. Na ndiyo maana Mungu iko anasema mkitabu ya Mwanzo sura ya 6, hapo kuna habari wakati Mungu iko anazungumza, anasema kwa kweli nimegundua sasa ya kwamba kumbe mwanadamu iko kama vile nyama, sababu anatazama chuki ambayo unaiweka kabisa wiki mzima, na tena uko Mkristo na unaenda kanisani kila siku na unaomba kila siku, lakini unasema hata kafanye namna gani mimi siwezi kumsamehe hadi nitakapoenda mbinguni mpaka Yesu akuje. Wewe mbinguni ya nani utaingia? Na wengine wanajipangia kusema mimi mpaka siku Yesu atarudi ndiye nitamsamehe. Lakini niko hapo kukwambia ya kwamba wewe kama uachilie, kama uachilie, kama uachilie, hautaona mkono wa Mungu. Mungu aturumie sana. Ninataka omba. Kuna nafsi ambayo imepona siku ya leo. Can you imagine? Mtu ameoa, amefanya gharama, amespendi a lot of money, amefanya wedding. Mbo hivi tusivikamate aliko kitu vya dunia vitapita. Lakini maisha yako, huyu mtu alikupatia moyo wake. Huyu mtu, she give you your body, her body. She give you all his life. Alikupatia mwili wake, alikupatia maisha yake. Ukasema ya kwamba kifo ndio itawatenganisha, lakini hamtengana juu ya kifo, mnatengana juu ya chuki. Just the little mistake. Maisha yote mnazaa naye watoto, mmeachana. Angalia wa watoto watakuwa wageni wa nani? Acha nikwambie, maisha iko hivi, siri ya maisha iko hivi. Kila kitu kyote mdunia is a temporary. Everything is a temporary. Yani kila kitu kyote ni kia muda. Hakuna kitu kenye kitadumu milele. Hata mwenzako akukosea namna gani, wewe kaa naye tu. Ipo siku Mungu atafanyisha, mtatengeneza tena. Lakini kwa kitu kenye kiko temporary, unachukua maamuzi yenye iko permanent, yenye iko permanent, yenye iko maamuzi ya milele. Hii nimeongelea kwa wanandoa ambao leo kunakuwa divorce nyingi, ambao leo watu wanaachana, watoto wako kule na kule. Hii yote inamchukiza Mungu sana. Acha nikwambie, hata uende uombe, hata ufanye kitu gani, Mungu hatasikia maombi yako.
Amen.
Uende kwanza utengeneze.
Si ulimpenda, sina alikupenda, nini tawatenga? Mbona na wewe ulifanya kosa? Mbona kama ni kuzini, mbona na wewe ulichiti? Mbona kama ni nini, mbona na wewe ulifanya hiki? Na unaweza kuwa hukuchiti, lakini ulifanya ingine kosa ambayo ilimchukiza Mungu, lakini Mungu alikuhurumia. Kwa nini wewe usiachilie? Achilia, niko nakwambia. Achilia. Achilia, utaona mkono wa Mungu. Angalia, okay. Usinisemeshe basi mie. Bibi, usinisemeshe basi mie. Bwana, usinisemeshe basi mie. Lakini tukae tu. Lakini watoto sasa, hapa ndipo kuko shida. Watoto watakuwa wageni wa nani? Watoto watakomala namna gani? Kazi ya chuki inaharibu. Kazi ya chuki inaleta separation. Tusameane babangu, tusameane ndugu yangu, tupige hatua. Tafuta mwenzako, tafuta mwenzako. Wengine wanasema ya kwamba mie haiko daire, mimi ndio nilimkosea, siwezi enda kukatafuta, katanizoea. Sikia nikwambie, msamaha haiko juu mpaka tu wewe ndio walikosea. Hata wewe ndio ulikoseana, hata wewe ndio walikosea, wewe piga tu hatua, na hapo utakuwa unamfunza kitu kikubwa. Siseme hivi juu ya kukufurahisha, niko nasema hata tu kwa maisha ya kawaida. Tutoke kwanza kiroho sana, tutoke kwanza kiroho sana, lakini maisha ya kawaida tu ya kimwili, si unaona wakati unaweka vitu kwenye moyo wako, uko na stress, uko na shida, gari inaweza hata kukugonga njiani, lakini kusudi ujipatie pia amani kwanza peke yako, inabidi uachilie, inabidi usamehe juu yako kwanza peke yako. Haone kama ni mzuri sana kuachilia. Baba unayenisikiliza, popote uko unanifuata, ninajua moyo ya ule mama inapona, ninajua moyo ya ule baba inapona, ule kijana na watu wengi. Na kama utakuwa na tatizo, leo ni siku yako ya kuachilia ulichokifunga kwenye moyo wako. Leo, hapana kesho, hapana. Usichunge kesho, hapana. Kumbuka tena kwa kumalizia, hatua nne zinazoonyesha msamaha wa kweli. Kishina chetu, tukisameana tutaona mkono wa Bwana. Na juu tusameane, kuna kuwa hatua zenye zinaonyesha msamaha wa kweli. Ndio maana ukifata hizi hatua zitakusaidia katika safari ya kwenda mbinguni. Lengo langu kama vile nilianza kukuambia, si kwamba tujipendeze, si kwamba tujivune, lakini lengo litakusaidia, litasaidia moyo wako pia kufunguka, litasaidia maisha yako kuendelea mbele na kupiga hatua ya kiroho. Ndio maana nilikupatia zile hatua nne, nikakwambia tena ya kwanza ni kujitambua, ya pili ni kujutia kosa, ya tatu ni kupiga hatua ama ni kufanya reconciliation, ya nne nikakwambia ni kutubu. Ukifata hizi hatua nne zitakusaidia we ambaye kwa kweli ilikuwa ni vigumu na sio rahisi. Msamaha sio rahisi. Ninajua nilikuwa katika hii shida. Hii ilikuwa inafunga maisha yangu yote. Na mimi nilikuwa mtu ambaye nilikuwa na hasira, nilikuwa na chuki. Yaani ukinikosea ninaweza kufanya hata mwaka mzima na sitakusemeshaka tena. Hata namba yako ninaweza kuivuta kwenye simu. Lakini wakati Mungu alianza kunifunza hivi vitu, leo niko tayari kutengeneza na kila mmoja. Niko tayari kuomba kila mtu msamaha, ikuwe baba, ikuwe mtoto kunishinda, niko tayari. Na wewe ninajua utaweza, ninajua huyu Mungu atakuwezesha. Ninataka niombe Mungu. Kabla ya kuomba Mungu, ninapenda nikwambie ya kwamba kama utajikutana ya kwamba moyo wako umeuma, umeshindwa kusamehe, unasikia kabisa kujutia kosa ulilolifanya, pale Mahali unaponisikiliza, utarudilia neno hili nitakayokuambia. Useme hivi: Mungu Baba, ninakuja mbele zako, mimi mwenye dhambi, mimi mwenye moyo mfupi, mimi ambaye nimeshindwaka kusamehe, ninakuja mbele zako. Unisamehe dhambi zangu, unisamehe makosa yangu, unioshe na damu ya mwana kondoo wa Mungu. Na ukirudilia hii sala, ukirudilia hii sala, ninajua ya kwamba tayari Mungu atakusamehe, tayari Mungu atakugusa, tayari Mungu atakusaidia kupiga hatua. Ninaamini na kujua ya kwamba ukipiga hii hatua Mungu atakusaidia. Mahali pote unaponisikiliza, na kama unakuwa na tatizo lingine, kuna namba yetu iko pale chini kwenye kona pale vile utaiona, 502-681-7836. Wakati yote ukijikutana ya kwamba mafundisho hii iligusa moyo wako na ukingali kwenye shida, moyo inakataa, unaweza kutupigia simu. Unaweza kupiga ile simu pale. Kuna simu mbili utakazoziona pale. Kuna simu ya mchungaji baba yetu anayetuongoza Pastor Matthew Amani Mabamba, simu yake iko pale vile, namba yake ya simu iko, unaweza kumpigia na atakuelekeza. Hata pia unaweza kunipigia kama unataka. Hata kwenye comments zako unaweza andika pale chini, na tukisoma tutaingia kwenye maombi, tutaombea maisha yako, na tunaamini ya kwamba Mungu atakusaidia. Mungu awabariki. Acha tuombe Mungu. Asante Yesu Kristo. Asante Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, wewe Mungu usiyeshindwa, wewe Mungu unayechunguza taifa lako, ulichunguza ndani ya moyo yao mlikuwa uchawi, lakini leo unasema ya kwamba tuvue sasa utu wa kale na tuvae utu upya.
You are the living God. Oh, is there no one like you? Ekwueme,
Tuvae sasa utu upya, upendo, amani, furaha, kiasi, uvumilivu ukae ndani ya moyo
Ekwueme, Ekwueme. You are the living God. Oh, is